Halo, halo, halo jamani, habari zenu, habari za kutwa, habari za siku, guten Tag, good afternoon, good evening, namaste, good day. Jamani, vipi habari za siku nyingi? I hope mko vizuri, mnaendelea vizuri. Mimi kama kawaida yenu ni yule yule Celina, nipo tena nawasalimia. Leo nimekuja special kwa ajili ya kuwaomba msamaha kwa sababu video yangu ya mwisho ambayo niliifanya ilinisumbua sana technically. Ilinisumbua sana kwa sababu najua tena nyinyi akina .com na sisi millennium generation hatuko sawa. Wenzetu mko vizuri sana na technology, lakini akina sisi tunajitahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona hapana, ngoja at least nije niwaambie kwamba haikwenda vizuri. Wengine naona mnanisikia tu, lakini picha imekuwa tu imesimama. Labda ni kwa sababu ya internet hapa kwangu, hapa ndani, au ni other technical issues. Kwa hiyo naomba mnisamehe. I hope wote mtakuwa mmenielewa. Sio kawaida yangu kuwaleteni vitu ambavyo haviko vizuri, lakini tusameheane. Nishawaambia mimi tena sio .com, mimi ni mtu mzima ambaye ni millennium, tuko tunajifunza technology, lakini najitahidi hata kama najifunza, niko najitahidi sana sana sana. Karibuni jamani, karibuni sana kwenye channel. Najua nimewamisi watu wangu, mnanikimbia, sio kwa sababu sijawafukuza, ila mimi mwenyewe ndo ninasababisha nyinyi mnikimbie, kwa sababu siko ile natoa context kila wakati. Mambo nayo yanakuwa mengi. Nilifikiri hii trip, hii journey ya YouTube itakuwa rahisi, lakini sio rahisi kwa sababu kuna vitu vingi, kuna mambo mengi ya kufanya na inabidi pia na nyinyi watu wangu nisiwaache. Kwa hiyo najitahidi kubalansi kote kote, lakini na saa hizi tunaelekea winter, basi nadhani nitakuwa na muda zaidi wa kuwaletea context nzuri. Kwa hiyo karibuni sana, nashukuru wote mliopita mka subscribe, mka comment na kushare, nawashukuru sana. Kwa wale wapya nawashukuruni, na wale mnaorudi basi muendelee kunivumilia hivyo hivyo kama mnavyonivumilia. Mama yenu hapa, bibi yenu kikongwe, dada yenu, anti yenu, sijui wenyewe Tanzania mnaita madam. Haya, Madam Celina, okay. Yeah, kwa hiyo nawashukuru jamani kwa yote. Sina hasa cha kuongea zaidi ya kitu kimoja ambacho kimenisikitisha sana na kinanifanya nikiongelee, kwa sababu najua wengi nyinyi mnakuwa mnaniandikia andikia, mnataka jinsi gani mnataka kuja Ulaya, na wengine mnafuatilia kwenye channel za ma YouTubers wenzangu wa Tanzania ambao wanakuwa wanawaelimisha, kuwaelimisheni jinsi ya kuja huku, kama yule dada Shina ambaye anaongelea mambo ya dating. Kwa hiyo najua nyinyi wote mnamfuatilia, lakini kuna ishu moja ambayo imetokea. Sikatai kwamba kuna watu wazuri, kuna wazungu 90% ni wazuri, ni watu wazuri, wana utu, wana ubinadamu, lakini kuna wengine ni washenzi tu, na hii sio wazungu tu, hata Waafrika wenyewe, kwa sababu hata huko nyumbani watu wengine nyinyi mnapigwa mpaka mnatolewa macho, mpaka mnakatwa mikono, mpaka mnafanywa nini. Kwa hiyo yani hii ushenzi ushenzi hapo kila kona. Lakini ushenzi huu wa sasa hivi ni mwanamume mmoja Mfaransa na mke wake ni Mfaransa, wote wameoana. Mwanamume wa Sijui hata niseme, yani ni mtu ambaye anaheshimika, wamefunga ndoa vizuri, wamekaa pamoja, lakini yule bwana miaka 10, imagine miaka 10 amekuwa anamnywesha mke wake madawa, sijui anamlisha, sijui anamfanya nini, lakini yule mwanamke usiku analala fofofo. Mwanamme analeta wanaume ndani, wanakuja wanampiga mande, wanambaka yule mama. Wanaume 50 ambao amewaleta ndani, 50. Ni nini kimefanya mpaka yule mwanamke aje agundue haya yote? Hapo sijajua vizuri, kwa sababu alikuwa ameomba sura yake isitolewe na aliomba sura ya bwana isitolewe, lakini nadhani media baadaye, sijui ilikuwaje, picha zao wote wawili zimeweza kutoka. Kwa hiyo najua hata nyinyi mmeshapata hizo habari mliko kote kule mliko, lakini jaribu kuimagine miaka 10 unalala usiku, huna unachokijua, mwanamume amekudrag, wanaume wanakuja, ni mume wako, ni mume wako mwenyewe. Wanaume wanakuja usiku, wanakufanyia mambo ya ushenzi, huna habari. Na wanaume wale 50 wote walipangwa, wote walikwenda mahakamani. Yule bwana mwenyewe amekubali mahakamani kwamba kweli nimefanya na nyinyi wote mmefanya. Anawaonyesha na wale wanaume wengine wote ambao walishiriki kwenye hicho kitendo. Kwa hiyo ni kitendo kwa kweli sio kitendo kizuri. I hope atafungwa maisha. Kama ni kufungwa tu kunatosha, sijui, lakini hataliona tena jua. Kwa hiyo hiyo nayo naweza nikasema kwamba uonevu upo bado, ni upo kila kona, kwa resi zote, sio kwa weusi, sio kwa wazungu, sio kwa wanjano, sio kwa wabluu, sio kwa wanani, kila sehemu haya matatizo ya abuse yapo. Kwa hiyo mtu unatakiwa kuwa mwangalifu, na hasa nyinyi wadada ambao mnapigania kuja kutaka mzungu muolewe nini nini, inatakiwa muwe makini na watu ambao mnakuwa mnawasiliana nao au kuwa na uhusiano nao. Hilo kwa kifupi. Na lingine tena ndo mnaona Puff Daddy, sijui Puff Daddy, sijui wanamuita Puff Daddy Sean Combs, na yeye ana kesi yake kubwa sana ya human trafficking. Hii ipo kila kona, Uarabuni huko ipo tena. Ningependa hata siku nimpate mtu ambaye anafanya kazi Uarabuni, Saudi Arabia, whatever it is, nikaongea naye, lakini muwe careful sana jamani, hii mambo ya kutaka ufamous, mtu anataka sijui mimi nataka niwe star, mimi nataka nifanye hivi nifanye hivi, jamani, yana kosti, kwa sababu yule kukuinua wewe mpaka ufike hapo ulipo, lazima anakupa masharti kwamba bwana, kama unataka uwe famous utakuwa famous, lakini lazima unakuja kukaa nyumbani kwangu siku 2, siku 3 au wiki, uspend sometimes na mimi. Hiyo ndo price unayokuja kuilipa ya kuwa famous. Utakuwa famous lakini utakuwa abused. Kwa hiyo bwana huyu ana kesi, of course mpaka iwe proven guilty, kwa sababu saizi yeye ni mshtakiwa, lakini atakapokuja kuprove kwamba mambo yote haya yanayomkabili ni ya kweli, ndo basi tena utajiri wote, bilionea. Imagine hawa watu walikuwa mabilionea, wanaenda kuishia jela kwa upumbavu wa kitu kimoja. Mtu unafikiria kwamba mimi untouchable, hakuna mtu atanigusa. Hata ukiwa na pesa, hata ukiwa wewe nani, utaguswa tu. As long as unafanya crime, my dear, utakuja kuguswa tu. Iko siku yako, utakwepa, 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 lakini iko siku utakuja utakamatwa. Kwa hiyo anyway, until proven guilty, jamaa bado ni suspect, yuko ndani, ata Mkondo wa sheria utafanya kazi yake. Anatetewa kwamba hajafanya hicho kitu, lakini najaribu kuimagine hiyo chain. Hiyo chain ni kubwa sana, ni kubwa sana. Msije mkashangaa majina ambayo yatatajwa kwenye huo msafara wa huyu bwana Puff Daddy. Ni mkubwa sana, ni mkubwa kutoka juu mpaka chini. Hao wote tunaowaona hawa, na ndio maana waliamua kummaliza yule bwana mwingine yule, kwa sababu siri zao zote zilikuwa zinamwagwa, lakini saizi zitatoka nje as long as huyu bwana amekamatwa. Kwa hiyo vipi amefanya, ndo hayo anashtakiwa kwa mambo ya human trafficking, kwa kutrafiki wasichana wadogo, wasichana wakubwa, wavulana wadogo, wavulana wakubwa, vyote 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 yuko anashtakiwa kwa hilo. Kwa hiyo napenda tu kuwaambia jamani, unachokifanya gizani kitakuja mwangani, kitakuja kwenye light. Hiyo ndo utake usitake. Unataka kuwa famous, unatakiwa ulipe price. Lazima ulipe price, utailipa tu. Kwa hiyo haya, nawaacha na hiyo dilema hapo kwamba of course mpaka huyu bwana approve kwamba haya mambo ameyafanya, lakini until then, like, comment, subscribe na kushare. Tusogezane jamani, niweke ahadi yoyote ile. Twendeni, twendeni, tunakaribia kufika 1000. Na tukifika 1000 nitawapa na jina la channel ya, na kwanza nasahau, inabidi niweke na link ya channel yangu nyingine ambayo sasa mimi kule naongea tu Kiingereza na ni hadithi, hakuna sura yangu. Kwa hiyo kule mnatakiwa mni support, msubscribe na kushare na kulike pia. Tusukumane jamani. Tushachoka, tutakuja kuanguka na hizi kazi za watu. Mimi napenda saizi na mimi niwe najizungukia na kuja Tanzania, naweza kufanya midahalo, sijui naweza kufanya nini, ndo kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo jamani, tusaidiane sana, tuweze kufika mbali. Nashukuru sana, Mungu awabariki wote na mpendane na wote nawapenda. Until next time, take care.